Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tupendwa ya Alhidaya, leo tazungumzia kuhusiana na fadhlu qiyami llaili, fadhlu qiyami llaili, ubora wa kusimama usiku kwa ajili ya ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelieleza hili jambo mara nyingi, amelieleza kwa wingi sana. Mojawapo ni maneno yake paliposema, qiyamu llaili daabu salihina qablakum, kusimama usiku ni kipando cha watu wema waliokuwa kabla yenu. Wakisha akasema wa matradatun lidai an ajsadikum, na vile vile yani kule kusimama usiku ni kwenye kukimbiza magonjwa yaliyo katika miili yenu. Qiyamu llaili daabu salihina qablakum wa matradatun lidai an ajsadikum, kusimama usiku ni kipando cha watu wema waliokuwa kabla yenu, na huko kusimama usiku ni kwenye kukimbiza magonjwa an ajsadikum, yani kuepukana na miili yenu. Nini maana ni kipando cha watu wema waliokuwa kabla yenu? Ina maana mtu akitaka kufika mahali, kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, linalofahamika ili afike haraka ni lazima atumie kipando. Haswa kama sehemu ni mbali ambayo sehemu hiyo hawezi kufika kwa kutembea kwa miguu, kutoka eneo kwenda eneo jingine, wilaya kwenda kwenye wilaya nyingine, mkoa kwenda kwenye mkoa mwingine, nchi kwenda kwenye nchi nyingine, taifa kwenda kwenye taifa nyingine, ni lazima mtu anapotaka kusafiri masafa kama hayo atumie kipando. Kwa hivyo ni kwamba vile vile mtu anapotaka kufika kwenye daraja, kutoka kwenye daraja fulani aende kwenye daraja jingine lililo kubwa zaidi, basi lazima sasa atumie nyenzo zinazomfikisha kwenye daraja hilo. Kwa hivyo ni kwamba Mtume anasema kusimama usiku ndiyo kipando cha watu wema waliokuwa kabla yenu, kipando ambacho wamekipanda ili kutoka sehemu walio kwenda kwenye sehemu nyingine, kutoka kwenye daraja walilo kwenda kwenye daraja jingine. Basi ni kwamba wao kutoka kwenye makusudio fulani kwenda kwenye makusudio ya a'la, yaliyo juu zaidi kuliko makusudio yale. Basi ni kwamba wao walitumia qiyamu leili. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raaitu fil jannati ghurfa yura dhahiruha min batiniha, nimeona katika pepo ghurfa, yani vyumba fulani au chumba fulani ambacho huonekanwa kwa nje yake ndani yake, na kwa ndani yake huona nje yake. Kwa maana ameona nyumba za vioo, ameona katika nyumba za peponi kuna nyumba moja au chumba kimoja ambacho aliye ndani anaona nje na aliye nje anaona ndani. Sasa akasema Abu Malik al-Ash'ari, sahaba wake, kumuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, haya hivi vitu hivi limani ya Rasulullah, nyumba hiyo ni ya nani ewe mtume? Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema liman ataba al-kalama, hii nyumba hii ambayo kwamba imejengwa kwa vioo, Aliye ndani anaona nje na aliye nje anaona ndani. Anasema hii ni ya watu wa sampuli hii. Liman ataba alkalam, ni ya yule ambaye ameyafanya mazuri maneno yake. Wa atama tama, na akalisha chakula. Wa qama billaili wannasu niyam, na akasimama usiku na ile hali watu ni wenye kulala. Kwa ndugu zangu, huyo ambaye kwamba ana tabia ya kusimama usiku watu wakiwa wamelala, basi atapata haya, atakwenda kujengewa nyumba ambayo kwamba ni ya vioo, nyumba ambayo unaipata tu kwa rakaa mbili tu za usiku. Kwa ndugu zangu, shime alaikum, tusiuache usiku kapotea bure bila kufanyia kazi. Kwa machache hayo yatosha, billahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.